Sheria ya utoaji wa ardhi inatoa mamlaka kwa serikali wakati wowote, yani hata kama eneo lenu lilikuwa limeishia hapa, mkataka kutoa eneo hili kwa public use, sheria inatoa mamlaka hayo kwa serikali kuweza kuwafanyia watu uthamini, kuwalipa fidia na kulitwaa. Lakini hapa the case is different. Hili eneo ni eneo la kwenu, ila kuna watu ambao kwa lugha ambao wanasema hatuwezi kuibadilisha, wamevamia. Hata kama kuna mtu akulipwa fidia, manake dai lake la haki ni fidia, sio eneo, sababu eneo tayari la nini? Lina hati. Kwa yeye anakuwa anabaki na ile ownership ya kiasili, tayari mnakuwa na ownership ya hati. Lakini kwa kuwa mkumfidia, na katiba yetu na sheria zetu zinataka, sheria yetu namba 4 ya ardhi inataka mtu apewe fidia stahiki kwa eneo lake. Yeye akupata fidia stahiki, basi anabaki akiwa anangoja fidia yake. Kinachofanyika hapa sio sawa. Kinachoonekana akinasie. Nimekuja Mbeya jana, nimepapenda hapa na mimi nanunua. Sasa nikishanunua kwa bei ya mtaani, nikiambiwa kuna fidia inakuja nitakataa, kwa kuwa mimi ni Jerry Silaa. Na kwa sababu mimi najijua ni Jerry Silaa, nitabishana DC. Sababu najua mimi level yangu ya kubishana na DC tunaweza tukabishana. Lakini mwananchi kabisa wa kawaida, wale wananchi walikuwa wanadai fidia hapa mwaka 78 hawezi kubishana na serikali. Lakini serikali haiwezi kushindwa. Yapo maelekezo hapa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya mwaka jana mwezi wa 8. Mwaka huu amesisitiza. Lakini maagizo ni ya mwaka jana mwezi wa 8. Sisi hawezi tukasimamia kazi ya kumsaidia tukashindwa kumsaidia. Kwa hiyo nimemwelekeza mthamini mkuu wa serikali kesho ajiondoshe Dodoma, Jumamosi awe hapa. Mimi naenda Sumbawanga. Nitakuwa na kamishna wa ardhi, yeye mwenyewe Matthew kwa jina lake. Naye atajiondosha kesho, atakuja hapa. Jumamosi hapa atakuwepo kamishna wa ardhi, atakuwepo mthamini mkuu na wale maafisa wengine wa ngazi ya wizara ambao sisi tutaamini na katibu mkuu wanaweza kufanya kazi hii ili kazi ianze. Wanaotaka kufanyia uthamini wafanyie uthamini, wasiotaka waache, tufunge jedwali, tuwapelekee Wizara ya Kilimo watafute fedha walipo lolipwa, ili TARI waendelee kuwa na eneo lao, utafiti wa kilimo ufanyike, tunufaike taifa zima. Hatuwezi kukaa nchi hii tukabishana na watu 4 saa 9 15 kwa kuwa tu wao wana nguvu, mstahiki una nguvu ya halmashauri, wanataka kushindana na serikali, hatuwezi kufanya kazi hiyo. Kuna hao nao hapa ambao wanaamini kabisa wao kumwambia DC hatuji, tuko bize, wanaamini kama wanajisaidia. Mimi na yani wito wangu tu kama Mtanzania wa kawaida, wanajitengenezea mazingira ambayo sio mazuri. Sababu wenzao watu wa corporate watafanyiwa uthamini, fidia itaandaliwa, watapewa fidia yao tena na habari zao. Wale wanaobaki watakuwa wenyewe wameamua kuiforsake haki yao ambayo wangepaswa kuipata kwa kutoa ushirikiano kwa taasisi za serikali. Kwa mimi naamini jambo hili mkuu wa mkoa, wakija wataalamu hawa watakaa na wataalamu wangu wa ardhi wa ngazi ya mkoa, yuko mthamini wa mkoa hapa, yuko kamishna, watakubaliana modus operandi. Lakini jambo hili sio kubwa. Sasa ni jambo ambalo linaweza kuchukua zaidi ya wiki. Lifanyike, likamilike, jedwali lisainiwe. Uzuri wako saini jedwali wenyewe ndio huyo kamishna Chief Valu anakuja, mkuu wa wilaya yuko hapa. Kwa hata ule uthamini wenyewe kukamilika utaidhinishwa kwa haraka sana. Sababu itakuwa ni wenyewe wanaofanya kazi watakuwa wako hapo hapo. Wakimaliza tuende tukawasilishe kwa waziri wa kilimo na kupitia wenzetu wa TARI, iende watu walipe fidia zao, eneo hili libaki kwa matumizi ya kilimo.
Changamoto iliyopo, agizo la kwanza la waache kujenga, wao waliendelea kujenga, Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona. Mwanzoni walikuwa wanajenga usiku, lakini sasa hivi wanajenga mchana kweupe kama wewe mwenyewe unavyoona. Ile imepigwa rangi nadhani ni jana kama sio leo. Kwa hiyo tumepata changamoto hiyo kubwa kutoka kwenye ushiriki wa wahusika. Ni wazuri kulalamika kwenye vyombo vya habari na kuandika barua, lakini unapowataka tukae mezani tuzungumze, hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo ndio changamoto tuliyokutana nayo kwenye eneo hili. Ikiwa maagizo yamewataka waje tukae tufanye tathmini na wao waache kujenga na wizara kweli iliacha kujenga ili tuweze kufikia mwafaka. Lakini kwa sasa wanapojenga, maana wizara itaendelea na ukuta. Sasa sijui tutafika wapi.